العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى إلى آخر الآيات. Ikhwani fillah, tukiwa tumechagua kusoma katika tukio kubwa, muujiza mkubwa ambao umetokea ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Tulijaribu kudondoa dondoa kiasi tulichoweza safari hizi zilizotajwa ndani ya Qur'ani zilikuwa ni safari mbili kwa moja, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Safari ya Isra ilikuwa ni kuanzia Masjidul Haram, msikiti mtukufu wa Makka, ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka ndani ya msikiti mtukufu wa Jerusalem au Palestine kwa lugha tunayoifahamu. Akaona mengi aliyoyaona ndani yake aliweza kuonyeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika safari ya kuanzia Masjid al-Haram mpaka kwenda kuingia ndani ya Masjid al-Aqsa. Aliona mengi na tukadondoa tu baadhi. Leo tutajaribu kuiangalia safari ya Mi'raj, lakini nukta moja kabla hatujaingilia safari ya Mi'raj, tujiulize swali, au mwingine aweza kuuliza, hivi yawezekana kuondoka Mtume Muhammad kwenda mpaka mbinguni kwa muda mchache? Naam, na si kwa mtume tu, hata mimi na wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala kudra yake alokuwa nayo Mwenyezi Mungu, akitaka lile jambo liwe, innama amruhu Idha arada shay'an an yaqula kun fayakun. Mola anapotaka jambo liwe hutumia herufi mbili tu, kun, alkafu wa nun, na jambo lile fayakun, likawa. Kwa hivyo hata mimi na wewe, Mola akitaka tuende katika safari kama hiyo, tuende safari yoyote kwa muda mchache kama alivyompeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawezekana, halishindwi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, kwa Mola si zito. Nukta ya pili, huenda mtu akajiuliza, hivi Mtume alikwenda ikiwa ni ndotoni, alikuwa yuaota au yuko macho? Tabaan, maulama watuambia hivi, ambao ni mufassiruna alquran, wasema safari hii aloitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, akatumia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan laylan. Alipotumia neno la laylan, ilikuwa ni nakira kuonyesha kwamba huyu mja hakupelekwa ikiwa yuko usingizini, alipelekwa hali ya kuwa yuko macho, aelewa kinachoendelea. Na ndiyo maana mbele Mwenyezi Mungu akasema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe. Kwa hivyo safari hii isipite kwenye fikra zetu kwamba mtume alikwenda ikiwa yuwaota. La, si kwamba yuwaota, yuko macho, ni yakdhatan, yuaelewa kila kifanyikacho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia ndani ya msikiti mtukufu wa Madina wa Aqsa, ambao ni mmoja katika misikiti mitukufu, ni msikiti wa tatu katika misikiti iliyokuwa ni mitukufu ndani ya ulimwengu. Wa kwanza ni Masjidul Haram, kisha ni Masjidun Nabawi ambao ni Masjidul Aqsa ndio watatu. Kwa hivyo Mtume alipoingia hapa kulipita mambo mengi. Jambo la kwanza tulisomalo ndani ya Masjidul Aqsa ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Alipofika Masjidul Aqsa, baada ya kupita mengineyo, ilikuwa ni taarifu, kila mmoja ajiarifishe, mimi ni fulani wa fulani, Mwenyezi Mungu amenipa cheo fulani, Mwenyezi Mungu amenieleza, amenifanya jambo hili na hili na hili na hili. Ikawa pale kumepatikaniwa taarifu ya kila mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumtumiliza, na kila nabii ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtuma katika ulimwengu kama huu. Ikawa ni taarifu kila mmoja. Baada ya kumalizika taarifu ya wale wengine, sasa na yeye akaanza kujieleza, kujiarifisha kwamba mimi ni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba mimi ndiyo Imamul Mursalina, mimi ndiyo Fatihan na ndiyo Khatiman, na Mwenyezi Mungu akajalia umma wangu ndiyo al-awwalin wal-akhirin. Mwenyezi Mungu akajalia umma wangu ni ummatan wasata, Akajieleza, kujitoa taarifa yake. Baada ya kumaliza kujieleza, Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akawaambia, ambaye yeye ndiyo Abul Bashar, anawaambia bihadha faddalakum Muhammad, kwa haya anajieleza nayo Muhammad, basi yeye amewatukukia, hamna chenginecho ila nyinyi ni lazima musalimu amri, ni lazima musalimu amri. Haya sio kwamba walikuwa hawayajui, walikuwa wajua, kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashawaeleza kwamba Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwenu nyinyi, zamani atakapokuja mtume wa mwisho ambaye kwamba ni khairul bariya, akiingia katika wajhi al-ardh, wewe hata kama ni mtume sampuli gani, utasalimu amri, utakuwa tahta riayati, utakuwa chini ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo walikuwa wanayafahamu kabla ya hapo, lakini ni kutufundisha mimi na wewe kwamba leo hii unaweza ukenda ukaingiana na watu. Kitu cha kwanza kinachotakikana katika kundi kama lile, kwanza ni taarifi. Kwanza ni ipatikaniwe taarifu, kila mmoja ajieleze. Na ndio utakuta hata mikutano yetu sasa hivi tunapokwenda katika mkutano wowote, utasikia yule MC anakwambia kwanza tupate taarifa, kila mmoja ajieleze yeye ni nani, anatokea wapi na anashikilia posti gani. Haya yote yameanza kwa mitume, hayajaanza kwetu, na haya yote ni mambo ya Waislamu. Kinyume na sisi Waislamu wenyewe tunapokusanyika, huwezi pata taarifa, si rahisi. Wa qalilun minhum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaondoka hapa, safari ikaanza ya Mi'raj. Aliletewa chombo cha kupanda nacho kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Chombo chenyewe ni Mi'raj. Mi'raj ni ngazi ilivyopangwa na ilivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yamuelea yeye. Leo ukiona watu watengeneza malifti, lifti ka wameanza mitume. Mitume wote walikitumia Mi'raji kama hili. Sasa leo sisi twastaajabu, vipi mtu kuweza kupanda kwenye lifti na akapanda kwa haraka, kwa muda dakika 2 ashafika ghorofa ya 5, kwa muda ya dakika 1 ashafika ghorofa ya 20. Vipi? Si hivyo, si la ajabu ikiwa mwanadamu aweza hili. Limeanza kwa mitume kuanzia zamani. Mtume Muhammad na yeye akaja akapata Mi'raj kama hii, akaweza kupandishwa naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda akazivuka mbingu saba, na kila wingu akipita hupishana na mtume miongoni mwa mitume waliopatana katika Masjid al-Aqsa. Mtume akapita akenda mpaka akafika uwingu wa saba, akapambana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alipopanda Pambana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Ibrahim akamwambia maneno machache, na hili ni zawadi kwangu mimi na wewe, Mtume aliyotuletea kutoka Mi'raj. Nabii Allah Ibrahim amwambia, utakaporudi nisalimie umma wako na uambie hivi, wakithirishe kupanda miti peponi. Hivi mtu yuko ulimwenguni apanda miti peponi vipi? Akamwambia, mchanga wa peponi ni mchanga unaokubali mti aina yoyote, sio mchanga wetu huu ambao wengine ukipanda mgomba ndio ushakufa haumei tena, wengine ukipanda mti fulani haumei. La, kule mti aina yoyote wamea, mchanga wake una rutuba, hakuna ukame. Akamwambia, waambie waseme hivi, mtu akitaka kupanda mti peponi aseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kila ukisema neno hili mara moja umepanda mti peponi. Kila ukilisema mara ya pili umepanda mti mwingine peponi. Riwaya nyingine yasema, waambie waseme hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii ni zawadi alotuletea, alotutumanishia baba yetu Adam, baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana kwa sababu kama hii shukrani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Yoyote atakayewafanyia jema, atakayekuonyesha jambo jema, fakafi'uhu, mulipe ule wema alokuelekeza, lile jema alokufanyia mlipe. Ikiwa hauwezi kumlipa, fad'u lahu, muombe dua. Mtu amekupa shilingi 10 ukaondosha kiu ulichokuwa nacho, hauna cha kumlipa, muombe dua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii kutuonyesha wema huu tunapaswa kushukuru. Ndipo leo kila tunaposwali ndani ya atahiyatu hatuwezi kusahau kumtakia rahma Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndipo kila unapoisoma atahiyatu mpaka ukamaliza, mwisho lazima useme Allahumma salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama sallaita ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lazima uilete hili. Kwa nini? Kwa sababu ya kushukuru neema au jema alilotufanyia, kutuonyesha jinsi gani tunaweza kuipamba pepo yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda, na katika safari hii kuna yale alotuletea zawadi zile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mengine aloyaona ndani ya safari kama hii ya Mi'raj. Alipelekwa mpaka Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni msikiti ulioko mbinguni. Msikiti huu wasaliwa na malaika. Msikiti huu wasaliwa na waumini. Msikiti huu uko katikati ya ulimwengu. Pale ulipo, lau litashuka jiwe Linashuka direct kwenye Al-Kaaba. Mtume aliingia ndani ya Baitul Maamur, akaona ndani kwaingia malaika 70,000, na wakiingia na mlango huu, wakimaliza swala zao wanatoka na mlango wa pili na hawarudi ila yaumil qiyama. Mtume akapata raka mbili, akaondoshwa pale, akapelekwa ila Sidratil Muntaha, na katikati ameona mengi. Alipofika Sidratil Muntaha pale akabakia yeye sasa. Mwalimu wake Jibril amwambia, sasa mimi wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja wetu ana mahala pake maalum, hawezi kuvuka mahala hapo. Kila mmoja wetu ana mipaka yake, akiufika mpaka huo hawezi kuvuka. Ya Muhammad, hapa ndiyo mwisho wangu, siwezi nyanyua hatua nyingine zaidi ya hapa. Nikiinua hatua ya pili hapa nitayayuka. Safari kama hii hapa kutoka Masjid al-Aqsa kuenda mpaka kufikia Sidratil Muntaha, Mtume alikwenda, yani aliondoka katika umbile la kibasharia akaingia bashariyatun malikiyatun, yani ni binadamu kama malaika vile. Lakini sasa alipofikia Sidratil Muntaha alikuwa daraja yake ni tofauti hata malaika, mahala ambapo kwamba malaika mwenyewe hawezi kuvuka zaidi. Je, huyu ni kiumbe gani? Bila shaka ni kiumbe wa pekee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hivi ya Jibril, aweza muacha kipenzi mahala ambapo kwamba hajui amemwacha wapi kipenzi wake? Akamwambia, yawezekana kulingana na zile daraja tulizopata. Mimi hapa ndio mwisho wangu, siwezi kuvuka zaidi ya hapa. Mara kidogo kukaja kiwingu, kiwingu kile kikambeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikampeleka mpaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akifika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapomoka sajdatu shukri. Kwa nini apomoke sajdatu shukri? Hapa kuna mafunzo mengi ya sijida hii ambayo tunaiona. Kwanza ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa safari hii kuja salama wa salimini mpaka mbele zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii yatufundisha mimi na wewe, hata ukapanda tuktuku hapo ukashuka Karama stage, kwanza inua mkono mwambie Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimetoka Tauba nikafika Karama stage bila ya tatizo lolote. Lakini malasafi shadid, sisi weza panda ndege hapa mpaka Nairobi na usitamke alhamdulillah hata dakika moja na ukarudi. Ya pili, aomba ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumvukisha daraja zile alizomvukisha bila ya shida. Tatu, anashukuru kwa makamu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepawa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe mwingine amefikia makamu kama na mengineo zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapa akasikia sauti yaambiwa, irfa rasa, enua kichwa chako, sal ma turid, omba utakayo. Mtume Muhammad amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nitaomba nini wakati ambapo kwamba kila kitu ushawapa waja wako, kila mtume ushampa ulichompa, mimi niombe nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, wale nimewapa, lakini wewe niliyokupa yako juu yao. Yani kiufupi twaweza kuchukua tu aya ya Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe umewatukukia wote. Akamwambia, mimi nimekufanya wewe ni kipenzi changu, nimelifungamanisha jina lako na langu, siwezi kutajwa mimi ila na wewe utatajwa. Ni mtume gani ambaye kwamba amepata daraja hiyo? Mtume Muhammad pale pale akatosheka, akatosheka. Twasoma nini kwa kipande hiki? Twapata mazingatio gani hapa? Ni mazingatio kwamba sisi watakiwa, unapokuwa mbele ya bosi wako, unapotaka uwe ni mtu wa kuaminika, unapotaka kufaulu mbele ya bosi wako, bosi wako aweza akakuita akakwambia, haya na mimi nikufanyie nini? Mimi na yeye kama ni mimi na yeye namwambia ninunulie chopa, ninunulie ndege. Mimi na yeye kama ni mimi na yeye namwambia nitengenezee jumba la ghorofa kama 50 hivi. Lakini hebu muangalie Mtume amwambie Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kuomba. Yaani arudisha maneno yale ni kwamba ya Rabbi, wewe ndio unayejua nini utanipa mimi. Hii ni kufundisha kwamba hata ukaambiwa na bosi wako, mrudishie yale maneno. Bosi wewe anza kuangalia nini utanipa kulingana na ile dhana yake mzuri, lazima atakupa zaidi ya kile unachofikiria wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapa akaambiwa, nimekufaradhishia swala 50. Na hii ndio zawadi kubwa ambayo Mtume alitubebea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akashuka kufika uwingu wa saba, akapambana na Nabii Allah Ibrahim, akamrudishia lile lile, akamwambia ukienda wakumbushe umma wako. Akamwongezea na lengine, akamwambia waambie wafanye wingi wa kufanya hijama, yani kuumika, kutoa damu mbovu katika mwili. Sawa ni mbili. Akashuka, alipofika uwingu wa sita akapambana na Nabii Allah Musa. Mtume ana furaha. Musa akamuuliza, Muhammad, subiri kidogo, acha mbio. Kuna nini? Umepewa nini huko? Sema bwana, hujui. Mimi nimepewa sala 50. Ambaye salala Muhammad, mimi nimepewa raka mbili. Banu Israila walivyokuwa ni mijitu ya nguvu, raka mbili tena ni jioni tu.
Wameshindwa kuziswali. Wewe swala 50, hawa umati wako hawa watu ambao vikondefu vikondefu. Ah, Muhammad rudi, rudi. Asema Mtume alirudi kati ya Mwenyezi Mungu na Nabii Allah Musa. Zilipofika sala tano, akamwambia Musa, sasa imefika kikomo, siwezi kurudi tena, naona haya. Musa amwambia la la la, Muhammad rudi. Ambia hapana, sirudi zaidi hapo, nimeona haya. Asema hizi tano za watosha. Asema Musa amwambia ya Muhammad, bado bado bado, umma wako nawaelewa vile walivyo, ni vikondefu, hawawezi lolote. Mtume asema wataweza. Aya, Mtume ametushifaia, ametuombea mpaka zikafika tano. Tano zenyewe hatuziswali, subuhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha, hatuziswali. Yaani ni kana kwamba ni bora Mtume kumbe angerudi tena akapata takhfifu ya pili nyingine, pengine basi tungerudishiwa zile mbili, lakini hivyo hivyo tano hatuziswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti ikimwambia, nimepitisha kadhia yangu na nimefardishia umati wangu kwa hizo swala tano. Swala moja kwa thawabu 10, ukizijumlisha zote zinarudi ni sala 50. Yaani ni mara raha juu ya raha, lakini basi ahbabi fillah, Mtume akashuka mpaka Baitul Maqdis na akatoka Baitul Maqdis akarudi mji wa Makka, akawa ameketi katika Al-Kaaba. Hapa yaliyopita ni nini? Time hatuko nayo, lakini tukiwa na nafasi twaweza kuyapitia, na ikiwa hatukupata nafasi tutaraji siku ya Jumatatu kuna misikiti tofauti tofauti itakieleza Kiswahili kiundani na kiurefu. Kwa hivyo ukitaka kuya Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bil rahim wa huwa al-barrul karim.